Okay. Mambo vipi? Mambo vipi? Naitwa Talent. Bana, karibu tena katika YouTube channel yangu, na kama hauja subscribe basi subscribe. Then unaweza kubonyeza na makengele au kama mwanafamilia kabisa katika familia hii ambayo tunapeana maelekezo na mafunzo mazuri kabisa kila itwa leo. So na leo nimekuletea siri tatu za kumix kama producer mkubwa, siri tatu za kumix kama producer mkubwa, za kumix kama pro, za kumix kama producer ambaye una experience na unaelewa kitu ambacho unakuwa unakifanya, sawa. So siri ya kwanza ambayo ningependa nikushauri au nikwambie ndugu yangu, siri ya kwanza ni kwamba vifaa vingi sana ambavyo tunavyokuwa tunavipiga instrument zetu zinakuwa tayari ziko mixed. Hivi ni vitu ambavyo watu wengi hawaelewi. Hizi samples ambazo tunatumia kick, switch, snare, zote kuna mtu ambaye amekuwa tayari katengeneza. Sawa, hazishuki hizi kutoka mbinguni. Hizi yupo mtu ambaye katengeneza, na ndio maana unasikia wewe au unatumia wewe. So unapokuwa unaidrag tena alafu na wewe tena unakuja kufanya mambo yako mengi, itakuja kukukosti na kukusababishia upate mziki ambayo unakuwa ni mchafu. So almost jaribu kuweka vitu vyako simple sana sana sana. Umeona kama hii beat yangu mimi haina sehemu yoyote niliyosend katika mix, iko 0.0 center, lakini sijai mix bado, ila ukisikiliza you feel there's something inside. Okay. Ngoja ni set snare upande wa snare hapa, then unaweza ukasikia. Sija mix, sijatia kwenye nini, hakuna effect humu, hakuna chochote nilichokuwa nimeweka humu, hakipo hata kimoja, lakini still you feel the vibe. Yeah. Sasa siri ni nini? Siri ni kwamba hakikisha tu ile drums zako zinakuwa zina sound poa just like this. Hakikisha kwamba umepiga vitu vizuri, hakikisha kwamba vitu vyako vina sound poa, yani ile drums peke yake inaweza ikamchezesha mtu. Umeona bana? Hakikisha unatumia vitu ambavyo at least viko quality. Na utavijuaje vitu ambavyo viko quality? Jaribu kuangalia jinsi ambavyo zina sound, zisiwe na mareverb, zisiwe zina kelele, zisiwe zina distortion. Umeona bana? Chagua sample ambazo ni nzuri, sample ambazo hazita kufanya mziki wako ukahama kabisa. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba the good choice of sample inaweza kusababishia usihangaike sana katika masuala mazima ya mixing. Kwa hiyo try kufanya vitu vyako viwe simple sana, don't complicate, kwa sababu yani huwa tunahitaji sana ile natural, ile natural. Ile ukisha drag hivi tena ukafanya sijui nini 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 ina maana tushatoa ile natural, hatupo tena kwenye natural. Lakini vizuri zaidi tunashauriwa muziki wetu tupate katika nature. Hata ma compression, ma equalizing, ma distortion, ma sijui EQ, sijui reverb delay, hayo yapo kwa ajili ya ku add more. Yani unahitaji nini cha ziada? Sio kama ni lazima, hakuna sample andika wewe ukipiga hiki lazima uweke reverb. Kila producer, kila sound engineer atakwambia sikio lako linataka nini. Kwa hiyo kila ambacho unachokuwa unakiweka ni wewe sikio lako limetaka hivyo. Kwa kile kilichotaka katika sikio yako ndio kinachokupa matokeo. So jitahidi sana uhakikishe kwamba unachagua drums nzuri. So drums zako zinatakiwa ziwe na vibe, zinatakiwa ziwe na groove ambayo inakuwa ipo okay, just like this. Hii ni mfano wa, hii ni kazi yangu inaitwa Chapombe, so very soon itaenda kutoka. Lakini mjaribu kuelekezea hii kwamba tunaweza tukatoa biti bila kufanya mastering. Huku unaweza kutoa biti bila kuweka chochote katika mixer huku na biti ka sound good.
You see? So yani hii bado sijamaliza tu, ipo katikati, lakini unaisikia hivi. So imagine kama ambako nikija kukaa basi siji kuweka compression, EQ, sijui nini, reverb siweki humo, nitakuja kufanya balancing ya vitu vyangu na mziki utatoka. So hicho ndio kitu cha kwanza ambacho unapaswa kuzingatiwa katika zile vitu vitatu muhimu vya kumix kama producer mkubwa. So kitu cha pili ambacho unatakiwa uelewe ndugu yangu kwamba hichi ni kitu ambacho watu wengi hawajui na watu wengi sana wamekuwa wanasafa sana kupitia hiki kitu, wamekuwa wanateseka. Mimi pia nikiwa ni mhanga wa hilo jambo, lakini still the day nilivyokuja kuelewa kwamba okay, kumbe this is it and never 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 kusuffer again. So nataka nikupe siri hiyo pia na wewe ikusaidie kwamba 80% ya watu duniani hawajui nini maana ya mixing. So wewe producer na familia yako kama producer tu tunajua what is mixing. Sawa? Ile public wanachokuwa wanakizingatia ni mziki in general. So nini sisi maproducer tunakuwa tunafeli wadogo ni kwamba tunafanya eti nafanya kazi ili nimfurahishe producer, kwamba maproducer wakisikia waseme ah, hiyo mwanangu ni kali hiyo, ah, we ni mkali mwanangu, hiyo mixing ni noma. Unafeli. 80% ya watu duniani hawajui nini maana ya mixing. Mixing ni mimi na wewe. Sasa kikubwa ninachotaka kukwambia ni kwamba toa kazi. Hicho kiwango chako kidogo ambacho unacho kwa sasa hivi kisikufanye wewe ukashindwa kutoa kazi, kwa sababu mixing ni wewe na FL yako wakati upo ndani. Ikitoka nje hakuna mtu anajua umetumia FL, umetumia Cubase, umetumia Studio One, umetumia Pro Tools, umetumia Logic. Watu wanasikiliza music. Ni mtu akishalewa atacheza habari zako za kiki imejaa haijajaa hajui. Una haso, unakonda nini? Nini kinakupa shida? Toa kazi. Kazi zote zinazotoka hazitoki 100%. Nyingi zinakuwa zina makosa. Hakuna mziki ambao unakamilika kwa 100%. Mziki tunasema hivi inatosha, sio umekamilika, tunasema inatosha. Kama uamini, piga ngoma yako, maliza kabisa kila kitu katika hiyo ngoma, data hiyo, afu hiyo data mpelekee mtu mwingine, blaza atapata cha kuongeza tu. Na huyo aliongeza mpelekee mtu mwingine, atapata cha kuongeza. Na huyo aliongeza mpelekee mtu mwingine, atapata cha kuongeza. Yaani mziki hauishi, tunasemaga inatosha. Sasa toa kazi, toa kazi iende viral, watu wasikie, watu wanaweza kuambia hey, mixing amba mbona kiki haisikiki? Mimi ndio nitakayekwambia kiki haisikiki. Wasikilizaji hawana mambo ya kiki, watakwambia tu kaza mwanangu, ngoma kali, au mwanangu jitahidi, fanya dude lingine kali. Ila ukija kwangu nitakwambia mbona kiki ipo chini, utarudi kwenye kiki, nitakwambia mbona snare ipo chini, mbona hiki kiko chini. You wasted a lot of time on that place. Just don't do that, man. Okay? Jiamini. Labda njia nyingine nzuri ambayo ningekupa ni kwamba labda maybe ushare ideas. Unaweza ukapiga biti ukampa mtu mwingine naye akaweka mawazo yake, kwamba bana, unasikiaje, ongeza kitu fulani. Hiyo inaruhusiwa kabisa kushare ideas. Sawa jamani, hiyo ndo sababu ya pili ambayo ningependa niwape. So na sababu ya tatu kabisa kwamba ili kusaidia wewe kufanya kazi kama producer mkubwa, basi baada ya kupiga vikorokoro vyako hivi, kwa mfano hivi hapa, sasa umepiga umemaliza, usifanye mastering hapa. Producers, tuelewane, don't put the effect on master channel. Usiweke channel ya master hapa kwichi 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 kumpa, kutafuta preset yako kumpa. Yesu katia nini hapa ulichoelekezwa si na nani huko ukaweka. Usifanye mastering beat. Beat tunafanya mastering tukiwa tunaweka YouTube. Beat tunafanya mastering tukiwa tunamtumia mtu. Lakini kama beat ipo katika production, don't put the mastering on beat. Export beat kama ilivyo, fanya balancing nzuri, acha kwenye upande wa mastering, kwa sababu unatakiwa uje ufanye mastering for whole song ikiwa pamoja na vocal. Ukija kufanya mastering beat kwenye FL, basi kule kwenye Cubase hupaswi kuweka effect, unatakiwa utumie L2 peke yake kuboost tu. Kule inabidi ucheze na vocal. Sasa utaanza kutia ma equalizer manini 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 kwenye channel kule ya Cubase, mwisho siku itakuja kukupa mziki mbaya. Hii kwa wale maproducer ambao tunataka kufikia ndoto zetu za kutengeneza kazi nzuri. Kwa hiyo usifanye mastering kwa sababu wapo watu wanafanya mastering kwenye FL beat na kwenye Cubase wanafanya mastering, lakini ni wale ambao wanajua wanataka nini na kule anaenda kufanya nini na nini na nini, ana matokeo yake, ana uzoefu fulani. Sasa sisi bado. Kwa hiyo tukitumia njia tutafeli. Kwa hiyo jitahidi kubalance mziki wako ufikie hatua ya kulia vizuri bila ya kuwa na mastering. Still jitahidi kumix mziki wako bila kuweka chochote mpaka usound good. Alafu baada ya hapo sasa umeona hizi usi export wave ikatoka biti kama hii kimoja, afu kaja ukakitia kwenye Cubase kama haka ka MP3 au ka wave hii, ukatoa biti yako wave. Usitoe hivyo, toa biti kwa mfumo wa stems, zitoke wave, zitoke moja moja kama wave. Hiyo ndio siri nakupa ambapo producers wakubwa wanatumia, na wewe just do this, itakusaidia kupata sound poa. Nenda kwenye FL Studio, kwenye export, njoo hapa kwenye all playlist track from the song start. Sawa eh? Ukibonyeza hapa itakuelekezea namna ya sema kuweka folder, utaweka uta select your folder, then ukistart kitatoka chombo kimoja kimoja, vyote vitatoka, lakini katika mfumo wa wave. Sawa eh? Baada ya hapo kutoka sasa, utakata FL yako pap. Sawa, utakata FL yako na tusubiri kidogo kwa sababu project ni kubwa hii. Then ukifungua ile folder ambayo umeelekezea utavikuta vinanda vyako vyote viko hapa. Sawa, ngoja ni play. Umesikia kama hizo shakers zinakuwa zinatoka kimoja kimoja, na uzuri ukizimaki ukazichukua hizi zote, sawa, utafungua Cubase yako sasa katika ile pale project ambayo wewe sasa msanii ndio amerekodia hiyo beat. Sawa eh? Utafungua hiyo project yako ya msanii, badala ya kutoa sasa kule wave ya beat ukaja ukavisha, unachokifanya wewe utafungua hiyo project. Kama kulikuwa kuna beat sasa ya msanii iko juu ya wave afu chini ziko vocal, utakachokifanya ile beat sasa utaifuta, then utazichukua hizi sasa hizi wave ukizitupia kama zilivyo, nazo beat yako inakaa kwenye arrangement kama ilivyo. Unaona hapa itatokea hichi kimeandikwa sui one track different track, utatumia different track afu utabonyeza okay. Umeona zitakuja hapa zimefunguka kama zilivyo. Sasa hii itakuwa ndo beat yako ya kwenye FL Studio, lakini tutaitoa katika mfumo wa wave. Tukiplay italia vile vile, yani hakuna kitu kitakuwa kimetoka wala kimezidi. Sorry, vitu vingi ndio maana kidogo na scratch. So hapa kwa vocal zako zitakuwa ziko chini, beat iko juu. Hii inasaidia nini? Hii inasaidia kama kuna kitu kiko juu. Kama kuna kitu kiko juu.
Itakusaidia kushusha hapa hapa. Umeona? Kama ni kuongeza, utaongeza hapa hapa. Utapoteza time ya tena kwenye FL, usifunge tena ma project manini, you wasted of time. Unakuwa una mix kiloko, unaonekana producer ambaye yani to unakuja upcoming. Watu washatoka huko. Toa stems, weka wave, vocals zinakuwa ziko chini hapa. Kwa mfano msanii kasha rekodi, umeona bana, vocals zako ziko chini safi, vocals ziko chini kama hapa, beat iko juu, una balance. Yani kama ulisha balance vizuri unaviacha, ila kama una kama saxophone iko juu unapunguza hapa hapa, urudi kwenye FL. Ukija kufanya mastering, unafanya mastering ya mziki mzima kuanzia vocal na beat. Hiyo ndo njia ambayo nashauri na njia ambayo natumia maproducer kubwa. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ambavyo nimezungumza leo, naomba uvizingatie katika production yako, kwa sababu vitabadilisha maisha yako ya mziki na kukuleta katika dunia nyingine kabisa, dunia ya kidigitali na kutoka huko analog, au sio wanangu? Mimi naitwa Talenti, au sio? Napatikana kupitia namba 0719 36 87 45. Sawa eh? So kuna watu wananiambia kwamba bana, weka namba yako hapo chini ionekane na nini, nitaweka. Nipo katika kuandaa hilo swala la kuweka namba yangu kupita hapo chini kwenye matangazo. So sababu kuna watu kuandika pia wameniambia inakuwa inawasumbua. Kwa hiyo mimi sina la ziada. Kama imekusaidia, hebu naomba ulike, acha comment, pia share na wengine wajifunze kupitia hiki ambacho nimeelekeza leo. Na kama unataka kuniuliza swali, nipige kupitia hizo namba au ni check WhatsApp, napatikana anytime. Sina la ziada, tukutane tena muda na wakati mwingine kama leo. Nikutakia kazi njema na mafanikio mema. Nasema kwaheri.